Tanzania inashika nafasi ya 17 kwa viwango vya uzazi katika umri mdogo barani Afrika, waathirika wakubwa wakiwa ni wasichana wenye umri wa miaka 15 hadi 19. Utafiti wa afya na idadi ya watu Tanzania unaonyesha kuwa wastani wa kiwango cha wasichana wanaopata mimba na kuzaa katika umri mdogo ni wasichana 116 kati ya 1000 kwa mwaka 2010. Mwaka 2015-16 kiwango kiliongezeka na kufikia wasichana 132 kati ya 1000.
Tunaona kwamba wasichana walioolewa kwenye umri mdogo miaka 15 mpaka 19 ni wachache sana ambao wanaendelea na masomo. Hao uchache wao ni 1% tu. Asilimia 99 wameacha masomo.
Nataka baadaye nisome ili niwe mtu mkubwa, afu nije kuwasaidia wazazi wangu.
Filamu ya Helena iliyoandaliwa na vijana Festo Henry na Elias Maeda na kuzinduliwa hivi karibuni ni sehemu ya juhudi za kumtetea msichana dhidi ya ukandamizaji.
Hii filamu mimi iliniconnect kama mwanamke nilikopitia huko, hofu yangu kubwa ilikuwa ni nini mpaka ninakuwa. Iliniconnect kama mama wa binti, nikimwangalia binti wangu wa miaka 14 anaenda 15, kama ningekuwa namweka kwenye mazingira kama hayo. Ni filamu ambayo imetuletea uhalisia, yani inakuweka live, kwa sababu filamu ni mojawapo ya advocacy.
Alikuwa mwanafunzi, alikuwa na ndoto zake, alikuwa anataka awe rubani wa ndege, lakini anajikuta kwamba wazazi wake, hasa baba, anasema hapa mimi maisha yangu ni duni, hii biashara yangu ya kufuga na kuuza sungura haileti faida. Kwa hiyo kwa nini tusimwozeshe mtoto wetu kwa jamaa ambaye atatuletea ng'ombe 20? Na sisi tukaangalia tukapata ahueni. Wakati wenzake bado wanaendelea na shule na ndoto zao zinaendelea kupewa kipaumbele.
Helena anawakilisha wasichana wengi waliopitia maisha haya kwa uhalisia kama Grace Samuel aliyelazimishwa na baba yake kufanya vibaya kwenye mtihani wake wa darasa la 7 ili aolewe.
Masomo kitu gani? Masomo tunaenda kujifunza umalaya tu. Kwani tunawaona ni wangapi wasichana waliosoma wanasoma alafu wanaacha kufaulu, unapoteza hela za bure.
Tunahitaji nguvu kwamba mtu anapotoka hapa sasa, mtoto akimbilie wapi? Anapokimbilia, je, atapata mafanikio? Kwa sababu hii inahusisha mambo ya familia na values mtu ambazo amekuwa nazo. Mimi nimelelewa na babangu, nimelelewa nikiwa nikimsikiliza na wazazi wangu wote. Leo anataka kuniozesha, maana yake ni kwamba anataka kukati mahusiano ya familia. Niende wapi nitakapopata ulinzi halisi na madhubuti? Hii si kazi ndogo, inataka uwe na nguvu kubwa nje. Hiyo nguvu naipata wapi? Lazima iwe ni nguvu ya jamii, lakini pia nguvu ya serikali. Kwa sababu jamii ni kila mtu na kila mtu manake ni hakuna kitu.
Filamu ya Helena ni fundisho si tu kwa jamii bali pia kwa waandaaji wa filamu.
Nilivyoiangalia alafu nikaona watu walioitengeneza, nilisikia mwili wangu unanisisimka. Kwanza uwezo wa kurudi kwenye hali halisi na kutuletea hali halisi kwa namna nyingine. Na sisi tunasema hiyo ni uragbishi. Uragbishi ni mbinu yoyote inayoweza kuwashirikisha wananchi, mkakaa mkaliangalia swala kwa pamoja na likasababisha mijadala, likawafanya mjitafakari tena upya na kuweza kufikiria namna ya kuchukua hatua mpya.
Filamu hii ni kazi nzuri sana kwa sababu inaibua, inafichua mambo ambayo tunayasikia kila siku, labda tunayasoma kwenye magazeti, watu wanakamatwa wakiwapa watu wasichana hasa wanafunzi mimba za utotoni.
Wewe ni mwanamke, wewe ndio umemzaa yule mtoto, unatakiwa usimame wewe kama mama.
Hakika utetezi wa elimu ya msichana ni wajibu wa kila mtu kwa nafasi yake. Kutoka MakalaYaUfunguo, mimi ni FarajaSendegeya.